Good afternoon. How are you doing?
I'm doing nothing.
Why nothing?
I don't have money, my friend. Where have you been?
Okay, give you money.
Long time I can't see you.
No problem.
You here in Dar es Salaam? Did you get your estate from Vijana Real Estate?
Yes, I'm in the... Of course, that's why I'm here. Did you eating already, guys?
Yes. No, we are waiting for you. Just come and then we can go and eat.
Okay, the food is here, by the way.
Okay.
Niko vizuri Mpoki. Ulidhani ni mtu tu ulidhani ni kwa sababu eh?
Ah.
Karibu sana.
Okay.
Ndugu waandishi wa habari, kama alivyowaambia, nimemtuma PR yetu hapa kwenda kumuita Shishi ambaye ndo atatulisha siku hii ya leo, mchana huu wa leo.
Ah, watakula sana.
Na atatunywesha vile vile. So aongee chochote kuhusiana na Vijana Real Estate. So Vijana Real Estate ni wakina nani na ni kwa nini yuko hapa? Karibu, uwanja ni wako.
Okay, jamani, habari za mchana. Mimi hapa nimekuja kuwaletea kwanza chakula mle mshibe, baada ya kuwa imemalizika kufanyika press ya ndugu yangu Mpoki na vijana wenzangu wa Kitanzania kutoka Vijana Real Estate ambao wanawekeza haswa kwenye ardhi, na siku zote tunasema ardhi ndiyo kiinua mgongo cha kwanza, yani bila nyumba wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana.
Yeah.
Kwa hivyo mi nimependa na niwasapoti na nimefurahia kuona Vijana Real Estate imeamua kuwekeza. Nimeona Misugusugu huko pia ipo. Niandalie kiwanja changu kama eka 10 hivi itanitosha.
Tunao Mpoki hapo ana mtaa wake.
Ah, Mpoki unao mtaa tayari?
Kabisa na unawaka, sio mtaa unawaka.
Wewe unawaka na taa? Yaani ina maana umeme upo ndani?
Ndio maana ya mtaa, mtaa mkubwa afu unawaka.
Okay, hamna shida. Kikubwa ni kwamba wananchi wanatakiwa wajitambue, wananchi wanatakiwa kutambua kwamba ardhi ndio kila kitu, kwa sababu gari litaharibika, ukipata ajali hamna namna, lakini ardhi, nyumba ikiungua, lakini ardhi bado ipo.
Ipo.
Kwa hiyo ardhi ina mata, muhimu tuwe na ardhi. Ndugu waandishi wa habari, je, ardhi mnayo? Kama ardhi hamna, naomba muone Vijana Real Estate waonyeshe kwamba ardhi ambazo unatakiwa kuwa nazo. Sasa hivi mjini kumejaa, msongamano ni mwingi, hali ya hewa imekuwa nzito, watu wenyewe kama unavyotuona tunanenepa every day. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na maeneo ambayo yana uwazi na hewa kubwa, kuanzia Misugusugu, Kibaha kuendelea kule, ndio mji ambao wa Dar es Salaam unaendelea kufanyaje, kutanuka.
Tanuka.
So guys, tunatakiwa tuambatane na vijana wenzetu ambao wamejitolea katika nchi yetu kupambana na hali halisi ya maisha. Na vile vile nasikia ni shilingi ngapi?
Ni 2,600,000, lakini unalipa kidogo kidogo kila mwezi 200,000 mbili.
Can you imagine?
Tunakupa unalipa ndani ya mwaka mmoja, tuna mwezi mmoja extra wa kujifikiria kumalizia.
Yaani unalipa kidogo kidogo, kiwanja ni milioni 2 na laki sita, lakini huyu Mtanzania akaona kwa sababu maisha yetu ya Kitanzania ni madogo madogo, kumbe unaweza kulipa hata laki mbili mbili.
6.
Jamani, inashindikana. Ndugu zangu wananchi, mbona hata hili pia ni jepesi sana. Tujitahidi sana jamani, tuweze kuwekeza kwenye ardhi. Mimi sina mengi sana ya kusema, nadhani Mpoki ndo balozi wa hapa leo. Kikubwa ni kwamba Real Estate, amini Vijana Real Estate ni kwamba wamesema dada Shishi, pamoja na kwamba sisi umetuletea chakula tunakupenda, lakini tunataka na sisi waambie wananchi wajue kwamba Vijana Real Estate wanataka kufanya nini.
Vijana.
Ukweli ni kwamba Real Estate ndio ambao wana viwanja na vilivyopimwa. Yaani ukishanunua kiwanja chako hakuna kuambia sogea, no. Wamejipanga, wanajua wanachokifanya na ardhi yako inakuwa vizuri. Mimi nishakwambia nataka kwa ajili ya kufuga kuku.
Najua.
Nadhani unajua mimi ni mfanyabiashara, Shishi Food zangu sinunui kuku sehemu yote, nataka nifuge kuku bata. Mpoki, ukija Misugusugu, eneo ambao wamenipa lile la eka 10, nafuga mpaka ngamia.
Acha.
Maana ni eneo kubwa, na sasa hivi nitakuwa nashuka na helikopta nikiona barabara ni shida. Chukua helikopta yangu kodi moja kwa moja inanishusha ni dakika 5.
Chopa.
Kwa hiyo nashuka ndani ya eneo langu na watu wa TAA watakuwa hawana shida na mimi kwa sababu ni eneo langu kutoka kwa Vijana Real Estate. Baada ya kusema hayo, nadhani jamani mkali, naona chakula kiko pale ni cha moto sana.
Safi. Mimi hapo kwenye wazo la
Au kuna jingine?
Sawa.
chakula naona tufanye haraka.
Kingine kabla hujaondoka Shishi, tuna zawadi yako. Tunaomba zawadi ya nani?
Jamani, tuna na zawadi pia zipo.
Zawadi ipo. Vijana Real Estate hatuna dogo.
Hebu nipeni hiyo zawadi nianze kuona. Usikute ndo na kiwanja kingine.
Mkurugenzi, samahani, karibu. Mkabidhi.
Mambo mmeyaona haya? Jamani. Picha zimepatikana.
Shika.
Liki.
Hai.
Asanteni jamani.
Asante. Kuna zawadi, mbona kama ina nyingine ni zawadi yangu?
Tumesema kila mwandishi wa habari atapata zawadi hapa. Wote mtapata zawadi.
Basi mnapata zawadi.
Kila mmoja.